Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo, ikiwa baada ya ushindi wa jana klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kupata matokeo katika uwanja wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni, Simba dhidi ya Tabora United. Na kocha Fadlu ni mchezo wake wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa baadhi ya wachezaji huu ni mchezo wao wa kwanza katika taifa hili la Tanzania. Sasa mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, ni kama vile imeenda kuchochea morali kwa mwalimu pamoja na benchi la ufundi, hususan kwa wachezaji kiujumla. Sasa mwekezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Bwana Mohamed Dewji ameweza kufurahishwa sana na kitendo ambacho Simba jana kukiweza kukifanya kuweza kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Ushindi wa jana ni kama vile umeenda kutuliza pressure kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo hii pia imeenda kutengeneza ile morali kwa pande ya benchi la ufundi na viongozi kwa jumla wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa kwenye kurasa wa Twitter wa Bwana Mohamed Dewji ameweza kuposti na kusema kwamba anahitaji kwenda kumpa zawadi ama kwenda kumpa pongezi kwa kitu ambacho alichoweza kukifanya kocha huyu, kocha Fadlu Davids, na hii ni moja ya kumtengenezea morali na kuweza kufanya vizuri katika michezo mingine mbalimbali, hususan michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michezo ya ligi kombe la Confederation Cup kimataifa. Lakini pia moja ni kumtengenezea kujiamini zaidi na pili kujitengeneza kikosi kilichokuwa imara zaidi. Kwenye kurasa wa Twitter wa bwana mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji ameweza kusema kwamba anatarajia kumpatia gari ya usafiri pamoja na nyumba ya makazi ya kuishi akiwa yeye pamoja na familia yake, kocha huyo Fadlu Davids. Kwenye mkataba wa Fadlu Davids pamoja na klabu ya Simba kipo kipengele kinachosema kocha anahitajika kupewa makazi yake ya huku ya kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Simba ili mambo yaende mazuri zaidi. Sasa kwenye mkataba, kwenye kipengele hicho, Mo Dewji amesema kwamba anahitaji kwenda kumpatia nyumba pamoja na gari ambayo ipo kinyume na kwenye kipengele chochote ambacho kilichokuwepo ndani ya mkataba huo. Sasa Mo Dewji ameweza kumpatia nyumba pamoja na gari kocha Fadlu Davids, kwa maana kwamba ni pongezi na kumtengenezea morali kocha huyo na kumtengenezea confidence na kumtengenezea kujiamini zaidi kwa kutengeneza kikosi kilichokuwa imara zaidi. Na kama unavyotazama, hiyo ndiyo nyumba ambayo Mo Dewji ameweza kumkabidhi bwana Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Na kama unavyoitazama, nyumba nzuri kweli kweli, nyumba yenye muonekano wa kisasa, yenye muonekano na mvuto wa hali ya juu. Lakini pia ukiachana na zawadi hiyo, pia Mo Dewji ameweza kumkabidhi gari aina ya V8 ambayo ni ya kisasa, na gari hilo atalitumia kwenye matumizi yake binafsi endapo siku Timu ikiwa haipo kambi na haipo kwenye programu yoyote, basi gari hilo kocha Fadlu ataendelea kulitumia kwa sababu amekabidhiwa na mwekezaji Mo Dewji kwa nia ya dhati kabisa. Ni kama pongezi, ni kama vile motisha ya yeye kuendelea kukitengeneza kikosi kilichokuwa imara zaidi. Katika mchezo wa jana bwana, kulikuwa na matukio mbalimbali. Tukio la kwanza ni kuhusiana na kocha huyo huyo Fadlu Davids mpira kumalizika na kwenda kuzungumza na Awesu Ali Awesu baada ya kuweza kupata ushindi wa goli la tatu dakika za mwishoni kabisa. Awesu anaenda kuliandikia goli la tatu klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii itakuwa ni goli lake la kwanza tangu alipoweza kujiunga na miamba hiyo. Sasa kocha Fadlu alienda kukumbatiana na Awesu Ali Awesu, lakini BM News tumeweza kupata nukuu ya kile ambacho walichokuwa wakikizungumza pindi alipokuwa akikumbatiwa bwana mdogo huyo ama Awesu Ali Awesu. Moja kati ya mazungumzo ambayo waliokuwa wakiyazungumza Awesu pamoja na kocha wake ni kwanza kumpa ongera na kuweza kuishindia timu yake goli la tatu, lakini tu sio tu kushinda bali ni kutengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini bahati haikuwa kwao kwa upande wao kwa zile nafasi ambazo alizoweza kuzitengeneza Awesu Ali Awesu. Lakini pia amempongeza kwa juhudi ambayo anayoifanya na vile vile amemwambia kwamba inabidi aongeze juhudi na aongeze ile morali ya kutengeneza nafasi nyingi kwenye michuano mbalimbali. Lakini pia amesema kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao anajaribu kuwatengeneza ili mwisho wa siku aendelee kuwaamini kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Awesu ameweza kupewa nukuu hiyo na kuambiwa kwa maana kwamba yeye moja kati ya wachezaji ambao anaowategemea na ataendelea kuwategemea kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo na mwenyewe Awesu baada ya mchezo huo kumalizika alijaribu kwenda kuzungumza na mashabiki, waliendelea kumuita na mwisho wa siku alijaribu kupiga nao picha na mambo kadha wa kadha menda vizuri zaidi. Lakini pia kwenye ukurasa wa Twitter wa Mo Dewji naye pia ameweza kumpongeza bwana mdogo huyo Awesu Ali Awesu kwa kiwango bora ambacho alichoweza kukionesha siku hiyo ya jana. Lakini pia Mo Dewji hakuishia tu hapo kwa kumpongeza Awesu Ali Awesu, lakini pia amempongeza na amesema kwamba moja kati ya sajili ambazo bora tumeweza kuzifanya, sio kwamba zingine sio sajili bora, bali ni sajili bora ambayo inaendelea kuimarika na kadri siku inavyozidi kuongezeka itakuwa imara zaidi kwa performance ambayo anayoionyesha. Ni Deborah Fernandez, mchezaji huyu ambaye akitokea huko, na amesema kwamba mchezaji ni mzuri na ana nidhamu, lakini vile vile ni mchezaji mwenye skills ya hali ya juu. Mo Dewji ameweza pia kumwagia sifa Deborah Fernandez Mavambo kusema kwamba moja kati ya sajili bora ambazo tumeweza kuzifanya basi ni sajili ya Deborah Fernandez. Lakini pia ameweza kumpongeza bwana mdogo mshambuliaji ambaye ameweza kujipatia goli hilo kutoka klabu ya Geita Gold, Mashaka Valentino kwa kuweza kushinda goli la pili, moja kati ya magoli bora kweli kweli baada ya kutoka Steven Mukwala katika mchezo huo. Lakini pia Valentino Mashaka alipoingia kwenye mchezo huo na pia kuweza kuiandikia goli la pili klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuwapongeza kwa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kweli kweli na katika mchezo huo. Nahodha msaidizi wa kikosi hiko ni Chemalon Fondos, naye pia amezungumza baada ya mchezo huo kumalizika siku ya jana, na amesema kwamba haya ambayo tumeweza kuyafanya leo, moja kati ya vitu vidogo kweli kweli, mambo makubwa tutaenda kuyafanya siku za huko usoni, kuona kitu ambacho Kimeweza kutokea na Mo Dewji kuendelea kuwapa pongezi kwa wachezaji wake kile ambacho walichoweza kukifanya, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na makazi ama na gari la kutembelea ambalo Mo Dewji ameweza kumkabidhi bwana mdogo ama kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids. Na kama unavyotazama hapo, hiyo ni nyumba ambayo ni nyumba ya kisasa na ni nyumba ambayo yenye muonekano mzuri kweli kweli. Hilo unalotazama hapa ni swimming pool ambalo nilipo kwa ajili ya kuogea. Kama utakuwa umechoka kuoga ndani, basi utakuwa unaenda kuoga hapo. Kwa hiyo ni nyumba ya kisasa, lakini vile vile Mo Dewji ameweza kumkabidhi gari la usafiri ama gari la kusafiria kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Aina ya gari hilo ni V8 na thamani yake ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Mo Dewji ni kama vile kwenda kumtengenezea motisha kocha huyo, na aendelee kufanya vizuri na aendelee kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Ni kutengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini bahati haikuwa kwao kwa upande wao kwa zile nafasi ambazo alizoweza kuzitengeneza Awesu Ali Awesu. Lakini pia amempongeza kwa juhudi ambayo anayoifanya, na vile vile amemwambia kwamba inabidi aongeze juhudi na aongeze ile morali ya kutengeneza nafasi nyingi kwenye michuano mbalimbali. Lakini pia amesema kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao anajaribu kuwatengeneza ili mwisho wa siku aendelee kuwaamini kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Awesu ameweza kupewa nukuu hiyo na kuambiwa kwa maana kwamba yeye moja kati ya wachezaji ambao anaowategemea na ataendelea kuwategemea kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo na mwenyewe Awesu baada ya mchezo huo kumalizika alijaribu kwenda kuzungumza na mashabiki, waliendelea kumuita na mwisho wa siku alijaribu kupiga nao picha na mambo kadha wa kadha imeenda vizuri zaidi. Lakini pia kwenye ukurasa wa Twitter wa Mo Dewji naye pia ameweza kumpongeza bwana mdogo huyo Awesu Ali Awesu kwa kiwango bora ambacho alichoweza kukionesha siku hiyo ya jana. Lakini pia Mo Dewji hakuishia tu hapo kwa kumpongeza Awesu Ali Awesu, lakini pia amempongeza na amesema kwamba moja kati ya sajili ambazo bora tumeweza kuzifanya, sio kwamba zingine sio sajili bora, bali ni sajili bora ambayo inaendelea kuimarika na kadri siku inavyozidi kuongezeka itakuwa imara zaidi kwa performance ambayo anayoionyesha. Ni Deborah Fernandez, mchezaji huyu ambaye akitokea huko, na amesema kwamba mchezaji ni mzuri na ana nidhamu, lakini vile vile ni mchezaji mwenye skills ya hali ya juu. Mo Dewji ameweza pia kumwagia sifa Deborah Fernandez Mavambo kusema kwamba moja kati ya sajili bora ambazo tumeweza kuzifanya basi ni sajili ya Deborah Fernandez. Lakini pia ameweza kumpongeza bwana mdogo mshambuliaji ambaye ameweza kujipatia goli hilo kutoka klabu ya Geita Gold, Mashaka Valentino kwa kuweza kushinda goli la pili, moja kati ya magoli bora kweli kweli baada ya kutoka Steven Mukwala katika mchezo huo. Lakini pia Valentino Mashaka alipoingia kwenye mchezo huo na pia kuweza kuiandikia goli la pili klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuwapongeza kwa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kweli kweli na katika mchezo huo. Nahodha msaidizi wa kikosi hiko ni Chemalon Fondos, naye pia amezungumza baada ya mchezo huo kumalizika siku ya jana, na amesema kwamba haya ambayo tumeweza kuyafanya leo moja kati ya vitu vidogo kweli kweli, mambo makubwa tutaenda kuyafanya siku za huko usoni. Kuona kitu ambacho kimeweza kutokea na Mo Dewji kuendelea kuwapa pongezi kwa wachezaji wake kile ambacho walichoweza kukifanya. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na makazi ama na gari la kutembelea ambalo Mo Dewji ameweza kumkabidhi bwana mdogo ama kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids. Na kama unavyotazama hapo, hiyo ni nyumba ambayo ni nyumba ya kisasa na ni nyumba ambayo yenye muonekano mzuri kweli kweli. Hilo unalotazama hapa ni swimming pool ambalo ni lipo kwa ajili ya kuogea. Kama utakuwa umechoka kuoga ndani, basi utakuwa unaenda kuoga hapo. Kwa hiyo ni nyumba ya kisasa, lakini vile vile Mo Dewji ameweza kumkabidhi gari la usafiri ama gari la kusafiria kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Aina ya gari hilo ni V8 na thamani yake ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Mo Dewji ni kama vile kwenda kumtengenezea motisha kocha huyo, na aendelee kufanya vizuri na aendelee kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Na nafasi nyingine kubwa ni kuhusiana kwa wachezaji. Amewashauri Mo Dewji kwa maana kwamba waendelee kujituma na waendelee kufata yale maagizo ambayo anayo yahitaji kocha Fadlu Davids. Amesema kwamba kitu pekee ambacho wachezaji mnahitaji kukifanya katika majukumu yenu ya mpira ama majukumu yenu mkiwa uwanjani ni kwanza kutekeleza yale maagizo ambayo mwalimu aliyoweza kuwakabidhi. Lakini ukiachana tu na maagizo ya mwalimu ambayo atakayewapa, lakini pia mfahamu ya kwamba kitu pekee ambacho mnachokipigania ni furaha ya wanasimba kwa jumla. Kwa hiyo Mo Dewji amewapa maagizo wachezaji hao kwa maana kwamba wafanye juu chini na kutengeneza furaha ya mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania. Amesema kwamba ni takriban ya misimu mitatu Simba imeweza kupoteza mataji yake. Kwa hiyo ni kitu pekee cha nyie wachezaji ni kujifikiria na kufanya kazi kiuweledi na kutengeneza nafasi nyingi kweli kweli ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Ndio kitu ambacho Mo Dewji ameweza kukisema na kuwapa pongezi kwa baadhi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi hususan kocha mwenyewe, na kumzawadia nyumba pamoja na gari la kusafiria. Lakini kitu pekee amesema kwamba baada ya kuanza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, basi yeye atakuja na zawadi nyingi kweli kweli. Kitu pekee ambacho wachezaji